Switch.
Umekuwa unaposti sana kazi zako na shows ambazo umeshazifanya kipindi cha nyuma. I mean performance ambazo umekuwa unazifanya sio kipindi cha nyuma sana, lakini hapa katikati, lakini pia umekuwa una share baadhi ya ngoma fulani hivi ambazo umeshazifanya. Ngoma fulani hivi nikisema ngoma fulani utakuwa unanielewa, za kina Angela Chibalonza zile kama hivyo. Project ambayo inakuja ina kitu gani special ambacho kimefanya uanze kwanza kukumbushia kile ambacho umekifanya nyuma, aina ile ya muziki ambayo umefanya nyuma na hii ambayo inakuja kutoka sasa hivi?
Okay. Mimi ni mtu naamini sana Mungu. Naamini Mungu. Hata ule Mungu amesema kwamba sijui mimi na huruma sijui ni nini. Sio mimi ile, ni kwa sababu mimi na ile fear tu, yani ile yani na ile tu yani hofu ya Mungu. Kwa hiyo nikimwona mtu ana tatizo, kuna ile hofu inakuja straight, yani inanishawishi mimi kuweza, kama nina uwezo wa kufanya kitu kwa ule mtu, nakuwa nafanya straight na nafanya kwa mapenzi kabisa, yani sifanyi kwa kujaribisha. Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta sometime kama vile nini nikiweka wimbo wangu kama wale nilifanya kanami nini, na kwa naitumia kama sehemu yani ya kumbegi Mwenyezi Mungu, yani kwamba kama kuna milango yangu iko sehemu imefungwa basi ifanyeje ifunguke. Unajua zile ni sehemu, unajua tusitumie social network tu kwa ajili ya kufanya show off nini nini au vipi. Unaweza kuitumia pia hata kumbegi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anapenda sifa au vipi. Yeah, kwamba ni sehemu ambayo wanaona watu wengi, kwamba means kwamba ukionekana wewe pia kuna saa huwa unakaa una bow down kwa Mwenyezi Mungu, basi unawashawishi na watu wengine. Sababu Mwenyezi Mungu anajua una wafuasi wengi, so unambegi tu ndichi, yani watu wanajua, watu hawajui kama unaamini Mungu au hauamini, umeelewa? Kwa ukifanya kama vile kwenye jamii yako nini, kwa followers wako kama vile, inampendeza Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna milango yamelokiwa lokiwa, inaweza kaanza kufanya fanya hivi au vipi?
Ulitoa EP yako ya Dunia Nyingine.
Yes.
So far imeenda vipi? Imefanya vizuri kwa kiasi gani ambapo pengine tukaweza kuona soko la EP au album Tanzania inafanya vizuri?
For real, siwezi kusema ilifanya poa kwa sababu nakumbuka EP yangu imetoka kama leo, baada kama siku 4 hivi kuna kazi nikapata ambayo ile kazi imenipoteza kama mwezi mmoja hivi na kitu. Kwa hiyo kanalazimu kama mwezi mmoja karibia. Kwa hiyo kanalazimu sikupata muda wa kuweza kupromote. Na nilipomaliza hiyo kazi nikaamua kufanya, nikaenda nyumbani tu nikapachukia, nikaamua kubomoa nyumba ya mamangu, nikaanza kujenga upya. Nikasema natakiwa niende kwa round kwa sababu mambo ya hela siku hizi, mambo ya unampa hela mtu sijui fanya hichi fanya, nikaona sio kweli. So nikawa naruka viunzi vyangu naenda kwenye show. Yani nilikuwa na make sure Jumanne au Jumatatu niko kitaa. Jumanne, Jumatano na stick, Alhamisi najikata. Napiga mchongo wangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na safari ya kurudi kitaa hivyo. Kwa hiyo nimekaa kama miezi mitatu hivi. Kwa hiyo nikawa sina time ya kuweza kupromote ile EP. So nimefika sehemu fulani ambapo nikawa nimeridhika hapo kwamba naweza nika relax kidogo then nitaendelea. Nikaona ngoja nirudi kufanya mapambano mengine hivyo. Yeah.
Okay.
Okay. That's nice.
Kizazi also. All right, I'll take you way back like a week ago, wiki moja iliyopita ulishare picha on IG ambayo ilikuwa ni tweet yako na ukawa umeandika huwezi ona giza ukiwa gizani, unaweza ona giza halisi ukiwa mwangani. Caption tena ikaja ikaandika huwezi ona msitu ukiwa ndani ya msitu. I'm out.
Unajua unaweza kaa huwezi kuona ubaya ukiwa ndani ya ubaya. Kama ule ubaya wewe pia unaufanya, huwezi kuona. Ukitaka kuona ubaya, kaa nje ya ubaya. Ndio utaona kumbe hichi hili ni jambo baya. Yaani huwezi kuona ubaya ukiwa ndani ya ule ubaya, kwamba na wewe unahusika kwenye kufanya ule ubaya. Utauona ule ubaya ukiwa uko nje ya ubaya. Ni sawa na ukiwa umeona hii room sasa hivi tukizima taa hizi, tusione giza mzee wangu, niamini mimi. Lakini nikitoka mimi nje nikakaa kwenye right hapo ndo nikaona giza kabisa, ni huku nikaona kweli huku balaa kabisa huku 4. Na huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu, lazima utoke kwenye ule msitu. Unaona ili forest balaa Amazon kabisa hii. Umeelewa?
Yeah. Ilitokana na nini mpaka ukaandika hii?
Yeah, kwa hiyo ni sawa na ona, nikwambie kitu, unaweza kuwa na genge fulani la marafiki.
Yeah, ndio nilikuwa nakuja hapo.
Unaweza kuwa na genge kubwa la marafiki. Alafu wakawa wanafanya vitu fulani ambayo mtu ambaye yuko pembeni anaona aibu kwa vitu wanavyofanya rafiki zako. Lakini kwa sababu wewe ni watu wako na uko ndani ya hilo genge, unaona tu afu ni watu unaowapenda pia, unaona fresh. Ukitaka kuwajua marafiki zako wazuri au wenye tabia nzuri au wenye mienendo mizuri, watupe kidogo watamwezi kaa pembeni hivi. Muangalie rafiki yako gani mwenye akili. Nani akili hana.
Nani mwenye akili?
Lakini ukiwa nao around, there is no way utakuja kujua nani mwenye akili nani ana akili.
Naona barida tu.
Yeah, hakuna duka la akili mzee wangu. Au vipi bwana?
Kweli.
Wala hakuna shule wala darasa la akili.
Okay. Okay, LINEX, tumeona collab yako pamoja na Rayvanny ya Uongo, bonge moja la ngoma, lakini watu wanajiuliza kwa nini ngoma hii hapa katika album ya Rayvanny Ipo na mwanzo watu ilitambulishwa kama ni LINEX featuring Rayvanny, lakini katika album ya Sound from Africa is like Rayvanny featuring LINEX. Nini kinaendelea hapa?
Kama mambo yamepinduka hivi. I mean, fresh bora umeniuliza hivyo ili tumalize utata, kwa sababu mimi ninapata ma DM kibao, masimu kibao kutoka kwa watu wanaonisikiliza au wanafuatilia muziki wangu. Ni kwamba mwanzo ilitoka kwa sababu kwanza kuna miusho fulani kati yangu mimi na Rayvanny, kwa tukipiga na simu kwamba bwana tushoot. Inakuja story hii, mara mpige nani, mara mpige nani. Au vipi bwana? Mimi siku ya siku majuzi kati niko Arusha, niko na wanangu nini? Tukasema bwana uwezo wa kushoot hii video si tunayo, budget tunayo. Sisi tunatoa audio au vipi bwana? Watakutana nayo huko huko na tutakutana nao, tutakaa nao, tutapanga video, tutashoot. Au sio? Basi fresh fresh sisi tukatoa. Tulivyotoa usiku ule Rayvanny akanirukia. Da buda, ili dude usingeweka kwa sababu gani? Ilibidi tukae tu plan itoke kwa ukubwa. Nikamwambia sasa ndio lishatoka, kufuta itakuwa sio kweli. Au vipi bwana? Kufuta itakuwa uongo. So ikaendaenda mimi nikawa naendelea kupromote, lakini Rayvanny hakuwa anaonekana kupromote. Baadaye simu yake ikaja kwangu, bwana bude mtuongee. Tukakaa tukaongea, sikiliza nikwambie kitu. Tunapiga ngoma, mimi wewe najua unapiga album pia mwaka huu. Acha dude lingie kwenye album yangu, mimi nitapiga goma moja pia na wewe kwenye album yako, na tukaongea vitu vingine vya kibiashara, sio lazima mtu aanze kukaa kwenye maredio aanze kuongea. Lakini we good, hatuna noma yote. Umeelewa?
So uliridhia kabisa kwamba ngoma ingie kwenye
Yeah.
Album.
Hii kabisa, ndio maana nikamruhusu pia, nikaruhusu pia ifutwe kwenye account yangu ya YouTube kwa respect, kwa sababu unajua huu ni mchezo tunacheza. Kuna kitu tumeongea nje pale.
Yeah.
Tunaongea kawaida kwamba iko hivi. Ukiwa na hit unatakiwa uchague vitu viwili. You have to choose respect or money.
Yeah.
If you need money, you will get money. If you need respect, you will get respect. Alafu when your time is out, yani hutaki kucomplain kwa sababu hakuna mtu wa kumcomplainia. Nobody. Hakuna mtu ambaye unatakiwa kumcomplainia. Na ambao ndiye ameongea Dr. Dre majuzi kati.
Yeah.
Yeah.
Ameongea kama hivyo hivyo.
Yeah.
Kwenye interview Dr. Dre alisema
Yeah, alisema
Yeah.
if you need a respect utapata respect kwenye music career, yeah.
ukitaka respect utapata respect kwenye game, kwenye muda, kwenye music career. Lakini muda wako pia unapokuwa umeisha, hutaki kucomplain, hutaki kulaumu kwa sababu hauna mtu wa kumlaumu.
Don't blame people, yeah.
Yeah.
Unatakiwa ukubali kwamba bwana ni kweli time yangu imekata.
Imekata. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi najua time yangu bado ipo, au vipi bwana, mimi nina kitu changu ambacho ni special. Mimi bado niko na nyinyi sana kwenye mchezo, kwa sababu sauti yangu hata nikiwa nimeshakuwa kikongwe hapa nikifanya na kuwa ni mimi mwenyewe. Tutakutana hata kwenye mabendi, kwenye manini, sitakufa kwa njaa, sitalala njaa, sitafanya nini.
Yeah.
Labda hii sauti ikatike.
Na kuhusu
The Switch.